Mhashamu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, waheshimiwa mapadre, mafrateri, watawa, makatekista, na kwa namna ya pekee waheshimiwa sana mapadre wanashangwera wetu, Mheshimiwa Padre Scarion Rugambwa, Padre Serapion Mugisha Mperwa pamoja na Padre Telesfori Tanzania Kagengere, waheshimiwa wazazi na ndugu wa hawa wanashangwera wetu, watawa pamoja na waumini wote, Jubilei mwaka 2025, mahujaji katika matumaini. Ninapoanza mahubiri haya niwaeleze kwamba nilipata kigugumizi kikubwa wakati hawa wanashangwera wetu waliponiomba niwe mhubiri kwenye misa yao hii ya kumbukizi ya miaka 30 ya upadre, miaka 30 tangu walipotunukiwa daraja takatifu la upadre. Kwanza tuwashangilie kwa kuwapigia makofi. Kigugumizi nilichokipata, niliwaambia sasa mimi nitasema nini juu yenu? Siwafahamu zaidi. Halafu miaka 30 ya utume kama mapadre, nikianza kumhubiri mmoja mmoja, kila mmoja miaka 30, mwingine miaka 30, mwingine 30, inakuwa miaka mingapi? 90. Na tunapohubiri tunapaswa kuhubiri walau dakika 10, 15, kizidi nusu saa. Nitaweza? Nikaomba basi, naomba mnipe tu historia ya maisha yenu, walau inisaidie kupata cha kusema pamoja na masomo mliyoyapendekeza. Kila mtu akanipatia kitabu cha jubilei ya miaka 25 ya upadre. Kitabu ikawa ngumu tena zaidi. Kitabu kina kurasa kadhaa kila mmoja wao. Lakini nikasema Mungu yupo na Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Na nikawauliza, mmetumia kigezo gani kuniomba mimi niongee kuhusu ninyi na neno langu mtakalolisikia? Ukasema wewe unatufahamu kuliko karibu mapadre wote wa jimbo hili. Wewe umetulea tangu tukiwa bado tunavaa kaptura, tumekwenda kuanza seminari mwaka wa kwanza Ntungamo. Wakaanza kunikumbusha sasa, unajua unapokuwa ukumbuki. Wakanikumbusha walivyokuwa sio na kaptura, sio nafanya nini, yote hayo wakanikumbusha. Basi nikapata kianzio kizuri cha kusema neno, kwa sababu baada ya hapo nimewafahamu wakiwa seminari, seminari ndogo, wakaenda seminari kubwa, wakapewa ushemasi hadi upadrisho, na sasa tunao wakiwa mapadre kwa miaka 30. Leo tumekusanyika hapa kuadhimisha jubilei ya hawa wenzetu, jubilei ya miaka 30 ya upadre. Labda tungeanza kujiuliza nini maana ya jubilei na ni kitu gani tunachokiadhimisha. Jubilei ni sherehe, ni kusherehekea, ni kufurahi, ni kufanya shangwe, na kwa jinsi hiyo kurefusha maisha. Inakusaidia unapofanya jubilei. Zamani kwa Wayahudi sherehe kama hizi walikuwa wanapiga mbiu, kwetu wanasema enzamba angorukuli, na ikiwa ni alama ya kualika watu Kuja kufurahi, kuja kupongezana, kuja kuadhimisha kumbukumbu fulani. Ni furaha kwa mwenye jubilei, ni furaha kwa ndugu na jamaa, ni furaha kwa waalikwa. Wanakutana kupongezana, wanakutana kumshukuru Mungu kwa tukio fulani ambalo wanaliadhimisha. Wanakuja kujifunza pia. Kwa upande wa wenzetu hawa leo wametualika kujiunga nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema na makuu aliyowatendea kwa kuwateua bila mastahili yao kuwa makuhani, kuwa mapadre. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewafikisha hatua hii. Na labda tungeangalia kwanza upadre ni nini ili tuweze kuona tunachokiadhimisha ni kitu gani, wanachokiadhimisha hawa ni kitu gani. Upadre kwanza tujue kwamba ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu awezaye kujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa padre au heshima ya kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama ilivyokuwa Aaron tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Hata Kristo mwenyewe hakujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako, nimekuzaa. Wenzetu mapadre hawa wanamshukuru Mungu kwa kuwateua na kuwaweka wakfu waweze kumtumikia Mungu na watu wake. Ndugu zangu, padre ni mteule wa Mungu kama nilivyosema, aliyewekwa wakfu na kupewa madaraka na Kristo kuwa mwalimu, kuhani na mchungaji. Hivyo padre inabidi awe au ni Kristo mwingine. Tunasema kwenye lugha ya Kilatini arte Christe. Inabidi amfanane Kristo mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Padre ni mgawaji wa matakatifu. Wakati tunaita basaserdoti, sacerdos, maana yake huyu ni mgawaji wa matakatifu. Na padre anapopewa upadre, mnaona, nafikiri hapa mmeshuhudia, kwa sababu tumeshapata matukio mengi ya watu kuwekwa wakfu na kuwa mapadre. Tumeshuhudia ibada nyingi na sherehe nyingi za upadrisho. Utaona shemasi analala kifudifudi mbele ya baba askofu, na baba askofu anatualika watu wote, mapadre, watawa na waumini, kutoa maombi maalum kupitia sala ya litania kwa ajili ya huyo mteule wa Mungu, kumwombea, kwani pamoja na kuwa na nia nzuri na kujisikia wito wa kuwa padre, hawa mnaowaona mapadre bado ni binadamu, wana madhaifu yao binafsi, na ili kushinda majaribu na mitego yote ya shetani na ibilisi, inabidi wawe na msaada wa Mungu. Na ndiyo maana tunawaombea kwa sala hiyo na sala nyingine nyingi ambazo mnaona Baba Askofu anazisali, anazitaja, anazisema, kuwaweka wakfu mashemasi wawe mapadre.
Mapadre kama nilivyosema ni binadamu ambao wanatwaliwa kati ya watu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kila kuhani mkuu huchaguliwa na Mungu, na huyo anapewa majukumu ya kushughulikia mambo ya msuyo Mungu kwa niaba ya watu. Na kama nilivyosema, hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kama alivyokuwa Aroni, tunavyosoma katika kitabu Waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Ndugu zangu, katika wito huu wa upadre tukumbuke kama Kristo mwenyewe alivyokuwa, hakuna mtu anayependwa sana na kuchukiwa sana kama padre. Kristo alipendwa sana, lakini pia walimchukia sana baadhi, na ndio sababu alikufa hata msalabani kwa ajili yetu, aliuawa kikatili kwa ajili yetu. Na hasa padre inapomfikia kwamba inabidi ahubiri yale ambayo yanapingana na wayapendayo walimwengu wa sasa, takapohubiri upendo, haki, amani, maadili mema, kushika amri za Mungu, kuacha yote yasiyompendeza Mungu. Tumesikia katika Injili, mimi nimewapa ujumbe wako, nao ulimwengu kawachukia, kwa sababu wao si wa ulimwengu, kama vile nami nisivyo wa ulimwengu. Injili ya Yohana sura ya 17. Ndugu zangu, jubilei pamoja na furaha na kushangilia ni kipindi cha kufanya tathmini. Yule mwenye jubilei kama hawa mapadre kujitathmini, kuangalia wameishije yale walioyaahidi, wameishije wito wao, wameacha alama gani katika hiyo miaka 30 ya upadre. Tunapoadhimisha jubilei tunaadhimisha alama. Baba Askofu Almachius amekuwa akihubiri kwenye hata maziko ya watu au jubilei, anawaambia tunapoishi duniani usije ukaishi duniani na ukapita kama mshale. Ukaishi katika ndoa ukapita kama mshale, ukaishi utawani wa padre unaishi kama maana mshale unapokimbia ukiangalia mshale ubutani mbumanya, ukishaachia unakwenda tu, lakini hakuna wala huachi moshi nyuma kama ndege, unakwenda. Kwa hiyo hata katika maisha yetu tunapoishi kama mapadre tusipite kama mshale katika maisha yetu ya upadre. Hiyo miaka 30 mliyopita, naamini hamkupita kama mishale. Katika jubilei tunaadhimisha neema ya Mungu. Tunajiuliza tumeishije yale tuliyoyaahidi. Je, tumekuwa waaminifu katika yale tuliyoyaahidi? Tumefanikiwa katika mambo yapi? Tumekumbana na changamoto zipi katika kuishi utume wetu kama mapadre? Na tunapofanya hivyo tunatafakari upya kuhusu wito wetu na ahadi zetu. Na baada ya kuangalia mafanikio, tunaangalia pia changamoto. Yapi yamekuwa changamoto katika wito wetu kama mapadre? Wakati nasoma vitabu vyao walivyonipatia, nilikuta bahati nzuri walikuwa wameandika mafanikio, lakini pia waliweka changamoto na maazimio.
Kwa hiyo unapofanya jubilei hii ya miaka 30 lazima hayo yaangaliwe. Tukumbuke kwamba kukaa majini sio kutakata. Kukaa majini sio kutakata. Unaweza kukaa majini, samaki anakaa majini. Sasa kukaa kwenye upadre miaka 30 haina maana kwamba ndo kutakata. Lazima daima kurudi nyuma na kufanya tathmini. Lazima kuangalia kama je, tumeishi wito wetu kama tunavyosoma katika waraka kwa Waefeso sura ya kwanza ya sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 7 na ya 11 hadi ya 13 tuliyosikia kwamba ishini, tunaalikwa kuishi wito wetu kama inavyopaswa kwa unyenyekevu. Tujiulize, tumekuwa wanyenyekevu katika wito wetu? Tumekuwa na saburi? Tumekuwa na uvumilivu? Tumedumisha umoja? Tumekuwa watu wa sala? Kwa sababu silaha kubwa katika maisha ya Mkristo na hasa hasa katika upadre wetu ni sala. Na ndio sababu hata Baba Askofu anatualika tusali pamoja kuwaombea hawa. Lakini pia tunapopewa daraja la upadre, mnaona tunapewa vitabu vya sala za kanisa. Tunaalikwa kusali kwa sababu huyu shetani ibilisi silaha yake kubwa ni sala. Vinginevyo sisi ni wadhaifu kama tulivyosema, na anatuwinda usiku na mchana ili tuanguke. Kwa hiyo tujiulize, je, tumesali breviare zetu, sala binafsi za nyakati mbalimbali? Tumemuomba mama yetu Bikira Maria kupitia kwa Rozari Takatifu? Je, tumejitahidi kushinda vishawishi? Tunaalikwa tusimpe shetani nafasi kama tunavyosoma katika Waefeso sura ya 4 aya 25 hadi ya 32. Tumelinda kiapo chetu cha useja? Ni kishawishi kikubwa. Je, tumetunza mali za kanisa? Tumekuwa wawazi katika utume wetu? Tumekemea maovu yanayotishia imani yetu, imani ya Kristo? Je, tumekuwa wavumilivu kwa kuvumiliana na kuchukuliana na kuwavumilia hata kondoo wetu ambao tumekabidhiwa? Je, tumekubali na kupokea tunapopokea ushauri wa wenzetu? Ngono ekagenda yonka yagiraki yaba. Misalaba inapokuwa mizito, wakati mwingine tunawapata kina Simoni wa Kirene watusaidie. Je, tumewapokea? Tumekubali? Je, tumetumiaje ulimi wetu katika kuhubiri, katika kuongea? Je, wakati tunawahimiza wenzetu, waumini wenzetu wapokee sakramenti mbalimbali, je, sisi wenyewe tumekuwa mstari wa mbele kupokea hizo sakramenti na hususan sakramenti ya kitubio? Kama tulivyosema, padre ni kiumbe dhaifu kama tulivyo wote, na kwa namna ya pekee anashambuliwa zaidi. Padre amebeba hazina kubwa katika chombo cha udongo, hivyo inabidi awe mwangalifu sana, na naamini wamekuwa waangalifu kiasi hicho hadi wamefikia hii miaka 30. Padre inabidi awe kitulizo kwa wenye huzuni, alete furaha palipo na huzuni, pasipo haki kama tulivyosema alete haki, awapatie nguvu wenye kukata tamaa, na awe faraja kwa wanyonge. Padre ni mwakilishi wa Kristo kati ya watu.
Inabidi padre ajiheshimu mwenyewe ili aweze kuheshimiwa. Wanasema katika Kiruga, ekitinwa okieha. Ekitinwa ogiraki okieha. Hata katika familia zetu, ukitaka baba uheshimike kama baba wa familia kweli, ishi kama baba mwadilifu, baba anayejiheshimu. Utaheshimiwa na mke wako, utaheshimiwa na watoto wako. Hivyo hivyo. Mtakatifu Francisco alisema, kama ningekutana na padre akiwa na malaika, wakiwa pamoja na malaika, ningeanza kwanza kumwamkia padre kabla ya malaika. Kwa nini? Walipomuuliza akasema, kwani malaika ni rafiki wa Mungu, bali padre ni mhudumu wa Mungu. Anampeleka Mungu kwa watu, anafanya kazi za Mungu, anamshusha Mungu katika maumbo ya mkate na divai. Hata Kristo mwenyewe alisisitiza hili, alitamka, anaye wasikiliza ninyi ananisikiliza mimi, na anaye wakataa ninyi anakataa kunipokea mimi, na yeyote anayekataa kunipokea mimi anakataa kumpokea yule aliyenituma. Injili ya Luka sura ya 10 aya 16. Ndugu zangu wapendwa, malaika hufuata pale Mungu alipo, lakini Mungu hufuata pale padri alipo. Alituahidi, sitawaacha, nitakuwa nanyi. Kama mmesikia somo la kwanza, Yeremia anateuliwa kuwa nabii, anasema mimi siwezi kuongea, siwezi kusema, halafu mimi ni mtoto. Lakini anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Anamwahidi kwamba atakuwa pamoja nanyi naye katika yote atakayeyasema na kuyatenda. Na padre akimtumaini Mungu, Mungu daima atakuwa pamoja naye. Mtakatifu Yohana Maria Vianney alisema, tunahitaji mapadre. Mnawahitaji? Mnahitaji? Mnawahitaji? Yohana Maria Vianney mtakatifu alisema, acha sehemu yoyote bila padre kwa miaka 20. Matokeo yake utakuta watu wanaanza kuwaabudu wanyama. Huyu mlezi wa mapadre, mwombezi wa mapadre. Tunahitaji mapadre. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wazazi wa mapadre, na kwa namna ya pekee wazazi wa mapadre wetu hawa, wanashangwera wetu ambao leo wanaadhimisha miaka 30 ya upadre. Baadhi ya wazazi bado wapo, wengine Mwenyezi Mungu ameisha waita mbele ya haki. Tunamshukuru sana Mzee Ernest Ndaula. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Lakini tunamshukuru kwa namna ya pekee pia Mapa kazi yako kwenda ukakora kutuzalile kirungo. Tunawashukuru sana Mzee Inyasi Rwechungura Kenkungu, baba yake na Padre Serapioni Mugisha Mperwa. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mbinguni. Lakini pia tunamshukuru sana Omkaire Maedina Kashiringi. Alinka omkaire, alinka omkaire. Yupo. Mawe yemerera tukulebe. Mpasha kumleta huku kabisa. Ni wogwa. Huyo ndiye mama yake na Padre Serapion. Tunakushukuru sana kwa kutoa sadaka hiyo ya mwanao Kuwa mtumishi wa Mungu kama padre. Tunawashukuru pia wazazi wa Padre Telesfori Kagengere Tanzania, hayati Mzee Prosperi Geirembo Kagengere. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema mbinguni. Lakini pia tunamshukuru sana Omkaile hayati Maverdiana Bushasi, na mwenyewe ameishapumzika. Yeye ni mama yake na Mheshimiwa Padre Telesfori Tanzania, pamoja na baba paroko wenu wa hapa Padre Byakatonda, naye tumpigie makofi. Napowataja wazazi wa hawa, tunapoadhimisha jubilei hii, tuombee miito mitakatifu, miito mitakatifu ya upadre na utawa, lakini pia miito mitakatifu ya ndoa. Familia iliyo na misingi bora, misingi mizuri, ni kama bustani ya miito. Tunapokuwa na familia nzuri, familia inayosali pamoja ukaa, familia inayosali pamoja, familia inayolea vizuri watoto, familia ambazo ziko tayari kuzaa watoto. Sasa hivi tuna upungufu wa watoto kiasi kwamba mtu kama amepata kamoja tuwili anaanza kusema sasa na mwingine nikapeleke kwenye utawa, na kizazi ndio hivyo tena nishafunga, nikapeleke kwenye upadri. Unaona, mito inapungua pia kwa sababu hizo za kutopenda kuzaa watoto wa kutosha. Nilikuwa nawauliza hawa, hakuna mzazi aliyekuwa na chini ya watoto watano mpaka sita mpaka wengine 10, ndio katoa wengine kuwa mapadri na wengine kuwa watawa. Basi ndugu zangu wazazi, tulee vizuri watoto wetu, tuwaelekeze kwenye mito mbali mbali. Hawa mnaowaona sasa hivi wamezeeka sasa, wamezeeka. Miaka 30 ya upadre ukiongeza na miaka ya kuzaliwa, hawa wote naona wamezaliwa karibia mwaka mmoja. Padre Scarioni ndiye kidogo mdogo wao, amezaliwa 65. Padre Serapioni mwaka 64, Padre Telesfori mwaka 64. Bazeya. Sasa batyo obuyo butaina nyana buchweka, obuyo butaina nyana buchweka. Mwaka huu nilikuwa namwambia jana, nilikuwa na mwalimu wa seminari, nikamwambia hata watoto ukiwaambia wajitokeze kufanya mtihani wa seminari wamekuwa wachache mno. Kwenda utawani ndo kabisa. Sasa tunaelekea wapi? Yohana Vianney ametuambia kiwacha waumini bila padre, baada ya muda mfupi utakuta wanaamini na kuabudu wanyama. Tunahitaji miito ya upadre na utawa. Tunapoadhimisha jubilei ya hawa, basi tuombee miito mitakatifu katika kanisa ili tuweze kupata watumishi wengi na bora zaidi. Basi malizie kwa kusema kwamba hawa wenzetu wanaoadhimisha jubilei leo wanafanya kumbukumbu, wanakumbuka mema na makuu aliyowatendea Mwenyezi Mungu. Na swala la kumbukumbu au kumbukizi limekuwepo tangu zamani. Waisraeli walipokuwa utumwani walikumbuka nyumbani kwao, Zaburi ya 137. Mtakatifu Augustino pia aliandika kitabu fulani kinaitwa Confessions au Maungamo. Alikumbuka mabaya aliyokuwa ameyatenda, akatubu na kuamua kuanza maisha mapya. Kuwa na kumbukumbu ya mambo ya nyuma ni sehemu ya maisha. Maisha ya nyuma huacha chapa katika maisha yetu, huacha alama. Na kumbukumbu zinaweza kuacha Kumbukumbu nzuri au mbaya. Kumbukumbu nzuri na mbaya zipo katika maisha yetu. Kumbukumbu nzuri tunazokuwa nazo katika maisha yetu huamsha shukrani kwetu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu na shukrani kwa jamii. Na hizi kumbukumbu mbaya hutuletea majeraha katika maisha. Ndugu zangu, tusiruhusu kumbukumbu hizi ziendelee kututawala. Kumbukumbu mbaya zisitutawale katika maisha yetu, yawe maisha ya ndoa, maisha ya utawa, na kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya kipadre. Kumbukumbu zetu za nyuma zitufanye tuchukue hatua, tujijenge upya. Ndugu zangu wana jubilei ya miaka 30, ndio wito wangu kwenu. Kumbukumbu za mambo ya nyuma zitufanye tuchukue hatua, tujijenge upya. Kisoma kitabu cha Kutoka sura ya 13, tunasema soma, kumbukeni siku ile mlipotoka chini ya Wamisri, siku ya uhuru wenu, siku ya wema wa Mungu kwao alipowakomboa. Kumbukumbu nzuri ni chanzo cha shukrani. Unapokumbuka mengi yaliyotokea katika maisha yako au uliyoyatenda, mshukuru Mungu, mshukuru na wale wote waliokusaidia kufanikisha hayo. Kumbukumbu mbaya kawaida hizi ni za machungu, lakini zitusaidie kufanya mabadiliko na kuanza maisha mapya, kubadilika, metanoia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 ya 14 na kumbukumbu za zamani, tumuige Mtume Paulo kwa kufanya kumbukumbu za zamani zitubadilishe. Kumbukumbu za zamani zisitufanye tushindwe, bali tushinde, kama tunavyoimba, kwa neema ya Mungu imekuwa ilivyo. Mtume Paulo, neema ya Mungu itubadilishe. Katika kumbukumbu zetu tuwe tayari kusamehe, lakini pia kuomba kusamehewa. Tusijenge hizi kumbukumbu mbaya zikatukatisha tamaa, badala yake zituimarishe na kutupa nguvu. Miaka 30 ya upadre ina kumbukumbu nzuri za shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotutendea, lakini pia ina kumbukumbu labda ambazo za kutuumiza. Hizo zisitukatie tamaa. Tumshukuru Mungu na kumwimbia kama Mama Bikira Maria alivyoimba wimbo wa kumshukuru Mungu, Magnificat. Waisraeli walipovuka bahari ya Shamu, nao pia waliimba na kushukuru. Na zipo zaburi nyingi zinazowatualika daima kuwa watu wa shukurani. Zaburi ya 116 aya 12 hadi ya 14. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea? Na nyinyi mseme hivyo hivyo. Sema, nimrudishieni Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea katika miaka hii 30. Ona haili hili hili. Tuendelee kuchapa kazi kwa bidii. Tumshukuru kama inavyosema katika Zaburi ya 136, mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kushukuru ni mchakato mrefu. Kushukuru ni kutambua neema ya Mungu tuliyoipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kutambua jema aliyotendea Mwenyezi Mungu. Hatukujichukulia upadre kama tulivyosema sisi wenyewe, kama tunavyosoma katika Waebrania sura ya 4. Tulipata upadre wetu kama zawadi. Kama zawadi. Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi kama ni zawadi, kama unaweza kuthamini zawadi anayokupatia binadamu mwenzako, sembuse zawadi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Ithamini, ipokee, iishi na uiheshimu. Angalia picha tangu ulipopewa daraja la upadre Mpaka leo. Mangapi umeyapitia? Tendo kuu la Mwenyezi Mungu kwetu. Basi tuenzi na kuthamini zawadi ya upadre, zawadi inayopaswa kutunzwa na kuthamaniwa na kumthamini mtoaji wa zawadi hiyo. Tumuombe Mungu tuishi katika upadre wetu kama tulivyoahidi siku zote za maisha yetu mpaka kufa. Na naamini Mungu aliyetuchagua na akatuahidi kwamba atakuwa pamoja nasi ataendelea kuwasimamia na kusikiliza maombi yenu. Tumshukuru Mungu aliyewafikisha umri huu, umri wa uzee. Mmeanza kuzeeka hapa, mmezeeka. Tujikubali, tukubali kuwa tumezeeka na tutafute mahali pa kuwekeza ambako ni uzima wa milele. Tuzeeke vizuri. Tuache mambo ya zamani, tuishi maisha mapya, maisha yanayotupeleka katika uzee wa kimwili na pia wa kiroho. Tuimbe kama mzaburi alivyoimba, Zaburi ya 71 aya 9, usiniache katika uzee wangu. Na tunasoma Isaya pia 46 aya ya 4, nitawachukua hata katika uzee wenu. Na waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya 16, kwa hiyo hatulegei, japo utu wetu wa nje unachakaa, utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hapa ndio tunapashwa utu wa ndani wa kiroho ukomae. Uzee wa kimwili nafikiri mmeanza kuuona, kuanza kupoteza kumbukumbu, kuanza kuinua miguu kwa kulalamika. Jana nilikuwa tunacheka na hawa watu kuinuka kwenye kiti, alikuwa anainuka na sasa ndio uzee wa kimwili huo. Nguvu kupungua, afya kuanza kutetereka. Na tunapofikia hali hii inabidi tujipokee na kujikubali. Tuachane na hali ya zamani tuliyozoea. Inabidi tuunde upya ramani, tuanze ramani mpya. Tujitahidi kuwa na afya njema ya kimwili na ya kiroho. Tufanye mazoezi ya kutosha. Mfano wetu ni Baba Askofu. Yeye tukianza kukimbia hapa wote anatuacha mapadri hapa. Ila mimi naweza nikamtangulia. Tulale na kupumzika muda wa kutosha. Tuangalie milo yetu. Kulie bibi ni tulie sumu. Tuangalie, tupunguze mafuta, chumvi, sukari, wanga. Tuchunguze afya zetu mara kwa mara. Haya nasema kwa mapadri hawa na nyinyi wote. Tuchunguze afya zetu. Tutenge muda wa kupumzika na tupunguze kazi nyingine nzito nzito ambazo hatuwezi kuzifanya kama tulivyofanya zamani. Tusiwe na ndoto kwamba tunaweza yote. Tushirikishe wenzetu, tujipunguzie majukumu. Haya anayasema kwao na kwetu. Na uzee wa kiroho hivyo hivyo na wenyewe tuuangalie. Ukisoma kitabu cha Hekima sura ya 4 aya ya 8, uzee ulio na heshima si miaka mingi, bali ni hekima na busara. Nichura gamba nichura akora bakurebe kwa mbugu. Timusigazi yakura. Luka sura ya 2 aya 40, makuzi ya Yesu aliendelea kukua kimwili na hekima. Uzee wa kiroho tunauita ukomavu.
Na grafu yake inapanda juu, sio kushuka. Ni kuwa imara katika hali iliyo njema, kijumuiya, kiwito, kiroho, kiakili, kimaadili na kadhalika. Watuone kwamba tumekomaa sasa, tunaelekea tumemaliza 30, tunaanza ngwe mpya. Basi nimalizie kwa kuwashukuru mapadre hawa kwa kazi njema walioifanya katika jimbo letu kwa miaka hiyo 30, na tuendelee kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aliyewateua kwa kazi hii aweze kuwadumisha katika wito huu mtakatifu na waweze kuimba wimbo wa shukrani. Waimbaji, naomba tushirikiane kuimba wimbo huu, tumshukuru. Niseme nini, e Bwana, nitamshukuru.